Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Jerry Silaa amesema wametekeleza maelekezo ya mradi wa Tanzania Digital Project ambao utamuwezesha Mtanzania kuwa na kadi moja katika kutekeleza majukumu yake. Silaa ameyasema hayo baada ya kumuonesha Waziri Mkuu mradi huo ulipofikia jijini Dar es Salaam na kusema kuwa kadi hiyo yenye jina la JAMII KADI inajiunga kwenye mfumo mmoja utakaojumuisha huduma zote.
Kwa tumekuja kumuonyesha Mheshimiwa Waziri Mkuu kazi kubwa iliyofanywa na serikali hii kwa maelekezo ya Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia mradi wa Digital Tanzania Project kwenye N-Card ambayo sasa inaenda kuitwa JAMII KADI, ili Mtanzania huko tunakokwenda awe na kadi moja. Ile kadi aweze kuingilia mpirani, apande feri, apande mwendokasi, apande SGR, afanye bidhaa mbalimbali. JAMII KADI yetu itakuwa ni replica ya Visa card ama Mastercard kimataifa. Ndio maana leo mabenki yote atakupa kadi ya benki, lakini itakuwa ni Visa ama Master. Sasa JAMII KADI ndio itakuwa kadi ya Mtanzania. Utaka kupata pembejeo uwe na JAMII KADI. Na JAMII KADI hii vile vile tunashirikiana na wenzetu wa NIDA katika mfumo huu, mradi huu wa Digital Tanzania Project, kuweza kufanya kazi ya ile namba ya NIDA kuwa jamii namba. Nadhani mmesikia. Serikali na sio serikali kujiunga pamoja kwenye mfumo mmoja ili kupunguza gharama za serikali, kwamba kila mtu awekeze kwenye server, kila mtu awekeze kwenye cooling system, kila mtu awekeze kwenye UPS, kila mtu awekeze kwenye mfumo. Sasa tuna taasisi karibia 900 za serikali, gharama hiyo ataibeba Mtanzania. Lakini mwisho wake ni kwamba utataka mwananchi abebe kadi ya mwendokasi, abebe kadi ya SGR, abebe kadi ya feri, abebe kadi ya manunuzi, atakuwa na kadi ngapi? Lakini kwa kadi moja ambayo itakuwa ni physical card, lakini vile itakuwa ni visual card, na kutumia simu zetu janja ambazo sasa tushafika simu karibia milioni 22, na tunakoelekea huko serikali inaangalia njia bora zaidi za kuwekeza kwenye kuunga mkono watu wanaofanya uwekezaji kwenye makampuni yanaweza kutengeneza simu hapa nchini, ili simu janja zipungue gharama, Watanzania wengi waweze kuwa nazo. Ndio tunakoelekea ili Mtanzania yeyote aweze kupata huduma.